Ukihusishwa na timu kwamba Arajiga Simba, Arajiga Yanga, kwa namna gani nakuumiza ama unaipokeaje?
Mimi naipokea kwa sababu kwanza ni mtu wa mpira. Ili niwe mwamuzi lazima nimetokea kwenye familia ya mpira. Kwa hiyo wakiniambia mimi Simba au mimi Yanga, hainitoi katika uhalisia wa kutafsiri sheria. Sana sana nitayapokea, nitaendelea na kazi.
Lakini una timu yako unayoipenda.
Timu kwa vyovyote ninayo. Mimi huko ninakotoka huko Manyara kuna timu moja inaitwa Katesh Boys. Kabla ya hapo, kabla ya kuwa mwamuzi nilikuwa mchezaji na ndio timu ninayoipenda kuliko timu zote hapa duniani.
Arajiga kweli? Maana kwa Tanzania hii mara nyingi kama ni mtu ni mpenzi wa mpira kutoka utotoni, basi atakuwa ni shabiki wa timu za Kariakoo, aidha Simba au Yanga.
Kweli?
Hujawahi kuzipenda hizi timu? Hata sikupitaje, hujawahi kupenda?
Hizi timu sijawahi kuzipenda, ila kikubwa naziheshimu kwa sababu ndo zinabeba taswira ya nchi yetu. Kwa lazima tuziheshimu na lazima tuzifahamu. Hicho ndo kikubwa.
Mara yako ya kwanza ukiwa mwamuzi katika moja kati ya mechi kubwa, kwa maana inayomhusisha Simba au Yanga, ilikuwaje?
Ni mechi ambazo zina pressure kubwa na inatakiwa sana sana ujituni kiakili kwa sababu zina pressure ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa ni pressure ambazo zinabeba taswira ya nchi nzima. Yaani tunasema ni jambo kubwa la kitaifa. Kwa ukikutana na mechi kama hiyo lazima uwe na utulivu wa kutosha, ujipange kimazoezi, kiakili. Nafikiri hivyo.
Kibinadamu, umeshawahi kupangiwa mechi ukasema hii mechi bana wasingenipanga mimi kimoyo moyo?
Hapana. Siku zote uamuzi ni kazi. Na hata tunapofanya ibada huwa tunaomba tupate riziki. Na ukipata riziki ndio huku kupata mechi kuchezesha. Kwa hiyo ukipata mechi ya namna hiyo, kwanza ni kuikubali kwamba hii mechi ina uzito gani na inatakiwa nijipange vipi, lakini sio kwamba nikimbie.